Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji, una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni, unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, baada ya kusikiliza hayo mazuri kutoka kwenye bidhaa zetu za Nifo Product, leo nimefanya kazi kubwa sana. Leo kama hukuangalia makala zilizopita, ni siku moja ambapo niliongea na binti ambaye alipitia machungu makubwa, lakini pia niliongea na wazazi wa mtoto aliyekuwa amepotea Andrew, lakini ni siku hiyo hiyo moja amefika hapa baba wale wagonjwa ambao walipata shida ya ulemavu wa masikio na kuongea, akawa ananiambia anatamani tena tuongee na Watanzania, tuongee na wadau mbalimbali ambao waliwaona, ili aweze zaidi kuongea kile ambacho kiko moyoni mwake na jinsi gani amepitia changamoto kupitia familia yake yeye na wake zake wawili ambao anaishi nao. Na leo yuko hapa, tutakwenda kuongea naye tumsikilize ni nini haswa ambacho kimeweza kumrudisha kwetu, ili aweze kuongea nasi zaidi. Anatamani kutuambia nini zaidi juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye familia yake. Basi tuungane naye tumsikilize nini ambacho hakuweza kukisema siku ile tulipokuwa na watoto wake, na anakwambia jina lake ndilo linalomponza. Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na Baba Goodluck hapa, au mzee nani?
Mzee Sambu.
Mzee Sambu. Anasema siku ile tulivyoenda pale kwake kidogo hakuweza kuongea yaliyoko moyoni, lakini leo anatamani kuongea na sisi vizuri, lakini pia amekuja ili aweze kuwashukuru kwa kile kidogo ambacho tulikitafuta ambacho kinamsaidia bado mtoto wake kule hospitali, na pia kwa upande wake yeye na watoto wake. Karibu sana Mzee Sambu. Hebu tuambie leo umekuja. Kwanza nilikuachia Nifo Miracle chai, na wewe na mke wako mnaendeleaje?
Nashukuru sana kwa msaada mliotupa. Kidogo inasaidia hasa kwa upande wangu mimi, wenzangu bahati mbaya sijawauliza vizuri, lakini naona kama na wenyewe wamemaliza. Sasa kwa kuwa kilikuwa ni kitu cha kupewa, nafikiri ningeomba kama kuna uwezekano angalau mkatuongeza tuone tunakwendaje.
Lakini kidogo kuna uafadhali.
Kuna upande wangu mimi binafsi nasikia angalau kuna unafuu, japokuwa dawa nilipewa kidogo lakini imeisha, na hasa ile ya mafuta.
Imeisha, Ambayo ndiyo haya mafuta.
Naam.
Ulivyokunywa haya ulipata haja kubwa vizuri?
Haja kubwa mimi nilifikiri ile dawa nyingine ndio inasababisha labda
Zote zote pamoja na ile, si nilikupatia hii na hii iliyoisha ni ipi?
naam. Hizi ndizo zimekaribia kuisha.
Kwa hiyo hii bado ipo,
Hii bado moja ambayo sijaianza, nafikiri naianza kesho kutwa.
utaianza kesho kutwa.
Naam.
Na vipi unapataje haja kubwa sasa hivi tofauti na nyuma?
Haja kubwa ni sijui kama matumizi yangu ndio natumia ndivyo sivyo, inakuwa ngumu kidogo, lakini kwa kuwa naitumia kwenye mboga, lakini vile vile inanisaidia kufanya kazi zangu vizuri.
Nisikilize, itumie kwenye maji zaidi ya kwenye mboga.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa siku kunywa maji mengi ya kutosha, utaona pia utabadilisha kupata haja yako kubwa itakuwa nzuri na haitakuwa na stress.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Sasa wewe mzee Sambu unaenda kuweka kwenye mboga tena mtoto wetu.
Naam. Nilijaribu kufanya hivyo kwa sababu lakini kwa watoto wale, hasa mtoto huyu Zainabu alikuwa na tabia ya kuharisha mara kwa mara.
Ukaona kamboga kamekuwa hapo katamu.
Sasa tangu atumie hiyo dawa naona kama Paralyzed kama alivyokuwa anafanya zamani huko.
Imeisha.
Naona sasa hivi anakwenda tu katika haja ya kawaida kama watu wanavyostahili kwenda.
Zainabu ambaye ni mtoto wa bi mdogo.
Hapana, mimi sina mtoto wa bimdogo hapa, wote hao ni wa huyo mama hapa.
Zainabu yule ambaye ndo mdogo kwao.
Zainabu ni yule ambaye alikuwa analalamika, anasema anakuomba msaada apate tiba ili aweze kutembea afanane na wengine. Ndio Zainabu huyo.
Ah, kweli kweli. Kwa hiyo sasa hivi harishi tena.
Mm. Naona amepunguza kuharisha kwake kama alivyokuwa anaharisha, maana nilikuwa namsikia hata akiingia chooni utamsikia tu kama huyo mtu anataka kuharisha.
Ah, okay.
Ndio.
Basi leo tuko na wewe tena. Hebu tuambie maendeleo yenu, lakini pia unasema wale watoto ndo wanasababisha wewe unakufa na kuna mengi ambayo hatukuyaongea pale siku ile tulivyokuja. Hebu tuambie leo vizuri nini haswa kinachoendelea katika familia yako, kwa sababu bado mko hivi
Ninashukuru, mimi nimekuja hapa kwanza kutoa shukurani kwa jinsi mlivyojitokeza kuja kusaidiana na mimi katika hii familia. Mimi niseme tu kwamba nimefilisika, sina kitu, niko yani maskini wa kutupa sasa hivi kutokana na nilikuwa na tuera kidogo, ingawaje sio nyingi sana, lakini kwa kutokana na matatizo ambayo ninayo, na bahati mbaya sana hata serikali kuna tuviwanja twangu twingine imechukua ikawapia ikawagawia watu nyingi.
na ulikuwa nazo mzee Sambu.
Kuna nyumba yangu moja huko wameivunja, nilikuwa na mtoto wangu nimemjengea hapa naishi humo na watoto wake wakaivunja, mpaka sasa nina kesi haijaisha. Yaani nina stress nyingi ambayo inaniwezesha inaweza kusababisha mimi nikafa wakati wowote kutokana kwanza nilikuwa na kajumba ambako nilikuwa nimenunulia watoto wangu kwamba wakae hapa,
Kwa nini wameivunja?
sijui kwa sababu hicho kiwanja kulikuwemo na nyumba. Hata ukija pale nyumbani nitakuonyesha na picha zake, hata ukitaka hapa nakuletea, hata ukitaka nakupeleka mpaka kwenye site, unaenda kuona nini kilichoko pale.
Kuna mtu mwingine alichukua ile eneo?
Amechukua umemgawia mtu mwingine na amejenga nyumba kubwa sasa hivi.
Na changamoto ya watoto wako kutokuelewana na wewe, hii imefikia wapi?
Ni jambo la kushangaza, ni jambo la kushangaza sana Dr. Flora, kwa sababu hao watoto naweza nikasema kwamba wamechukua sehemu ya maisha yangu kadiri nilivyoweza kuwashughulikia, na mpaka leo nimekopa mpaka hata mkopo wa benki na NBC, NMB sorry, nina mkopo humo kwa ajili ya wao wenyewe. Nimehangaika usiku mchana mpaka nakutana na majambazi usiku huko kwa ajili ya maisha yao, kwamba niokoe maisha yao. Lakini ajabu, watoto wangu hawa ambao nimewazaa leo hii wananigeuka mimi baba yao ndio nakuwa kinyume na matarajio yangu, nakuwa ndio adui na huyo dada yangu ambaye ninaye hapo nyumbani ambaye ni mke wangu mdogo.
Ambaye ni mke wako mdogo. Na ilikuwaje watoto wako wakaanza kuhisi kwamba wewe ndio mchawi?
Sijui kwa sababu mimi binafsi sijui hata uchawi wenyewe ukoje. Nachokifahamu ni kwamba hawa watoto, ameanza binti wangu ambaye sasa hivi ni marehemu, ndio ni alianza kuugua. Nilikuwa sijui kama huyu mtoto anaumwa, nikaja nikaambiwa na mwalimu wake kwamba mtoto huyu ana matatizo. Baada ya kuniambia na matatizo, nimpeleka Bugando kama ilivyo desturi kwamba ngoja nimpeleke tena kwa marehemu Dr. Girioma, ndio alikuwa dokta wake. Na hata yeye mwenyewe huyu anayeugua mguu, naye nikaja kugundua kwamba naye asikii, naye nikampeleka kwa Dr. Girioma. Wote hao nimewapeleka Bugando. Hatimaye wakaniambia kwamba labda kuna tatizo la kimaumbile, nikasema hapana. Nikaja nikaambiwa kwamba bwana, wewe ni mtu wa wapi? Nikamwambia nilikozaliwa mimi na nilikolelewa na wazazi wangu ni wenyeji wa wapi. Alafu wakaniuliza habari ya mke wangu, naye nikawaambia kwamba mke wangu tulikutana, lakini kwao ni sehemu fulani, ni mwenyeji wa Ngara yule mama Wanyarwanda.
Wanyarwanda au Warundi?
Yeye ana asili ya sehemu zote mbili, baba yake ni Mrundi, mama ni Mnyarwanda.
Kama ulivyotuhadithia.
Naam.
Kama ulivyotuhadithia kipindi kilichopita.
Mm.
Nimemtembelea Good Luck hospitali na nimeenda kumwangalia, hizi hebo zimemsaidia.
Ndio, ndio,
Kidonda kimekauka vizuri na chini tu ndo kumebaki kuna kidonda.
ndio.
Na unakumbuka alikuwa akikanyaga damu inatoka.
Sawa sawa. Naam.
Sasa hivi akikanyaga damu haitoki tena. Kwa hiyo kwa kifupi sana anaendelea vizuri.
Sawa sawa. Nashukuru.
Lakini changamoto ninayoiona hapa mzee Sambu, bado ukiongea na Good Luck anakwambia alikuja mama mdogo, mama mdogo akaja na ndizi, akamwambia baba animenyee, akataka kunimenyea nyingine, nikamwambia sitaki tena. Kwa hiyo bado inaonekana
Dr. Flora, ile siku bahati mbaya sana sikujua kwamba yangenipata yapi. Mimi baada ya kuwa amechukuliwa na rafiki yake kumpeleka hospitali, alinikuta namuosha kidonda, ndio akaniambia kwamba naomba leo usimwekee dawa zako hizo, Nataka kutoka naye, nimepata mtu wa kunisaidia, nimepata mfadhili. Nikasema kwanza nilimshukuru, nikasema ama kweli walisema rafiki wa kweli ni yule anayekujua kwenye dhiki. Wewe baba umetoka wapi? Ndio swali nililomuuliza yule bwana. Akaniambia, mzee, nataka tusaidiane.
Yule ambaye alikuwa anamsaidia pale hospitali.
Ambaye ndio mpaka leo anaye hapo. Huyo bwana simfahamu hata kwa jina lake, lakini ni rafiki yake mimi huyu mtoto, labda nirudi nyuma kidogo kabla sijajibu swali lako. Mtoto huyu ni msomi mzuri na nilimpeleka shule, nilimpeleka mpaka CBE hapa, nikalipa hela zangu mpaka zimefia huko 400,000 ili chuoni.
Chuoni.
Sasa baadaye wakamkataa kwamba asikii, hizo hela zikafa. Nikaenda nikatafuta hela nyingine kwa rafiki zangu, nikampa, nilikuwa nimempa mtaji wa milioni 5, nikamnunulia vifaa, akaenda kufanya biashara Mwaloni. Ndiko alikuwa anafanyia biashara yake huyo kijana. Nimenunua na mashine. Nilipoweka pale zile mashine na nini, bahati mbaya sijui watu wa hapo walimuonea tatizo gani, wakaenda akamchomea vitu vyake. Mtoto anakwenda asubuhi anakuta vitu vyote vimechomeka na nyumba ilitaka kuungua. Bahati mbaya, bahati nzuri Mungu akasaidia hiyo nyumba ikafanya nini? Ikasalimika. Lakini vitu vyake vyote viliunguzwa. Hakutoa hata kitu hata hiki. Sasa alikuwepo mgeni pale nyumbani kwangu, binti wa ndugu yangu, akajitolea kunisaidia kununua vile vifaa. Alinunua akaambia na rafiki zake wengine waliosaidiana wakamnunulia vile vifaa wakamletea. Sasa akawa anashindwa aende akapeleke wapi. Nilitegemea kwamba labda angerudi pale Mwaloni kwenda kufanya pale kazi. Kuna alikuwepo kiongozi wa Mwaloni akanidanganya kwamba mzee, unajua huyu amepata tatizo, tuletee shilingi 50,000. Nikaenda nikatoa hizo 50,000 kwamba mrudishe pale, ile hela yangu ikafia pale, hakurudi pale mpaka waleo akaanza kutafuta yeye mwenyewe sehemu ya kwenda kufanyia kazi. Na hapo hapo ndipo alipompatia na huyo mke wake aliye naye sasa hivi.
Ndio akaenda Kilimahewa.
Mimi nilikuwa nafikiri labda ni mtu tu anamsaidia, kumbe baadaye nikagundua kwamba ni mtu na mwenzake, kwa sababu huyo mama alikuja nyumbani kwangu, ilikuwa ni nafikiri ni mwaka 2014 kama sikosei. Alikuja pale, ilikuwa ni Krismasi, nikitarajia kwamba labda amewakaribisha tu ni wenzake au ni wenzake na wasichana wangu, amekuja kula Krismasi. Ndivyo nilivyokuwa nategemea. Sasa baada ya Krismasi kuisha, tukaingia mwaka mpya, sioni mtu wa kutoka pale. Mwishoni ikabidi niulize, na huyu mbona hata haendi kwao, amekaa hapa tu na mimi simfahamu. Ndio nikuja kuambia kwamba ni mwenzake na huyo kijana wangu ndio amempa mimba na ule ujauzito wake. Sasa ikabidi nitafute familia yake. Familia yake ndio akaniambia ni kweli huyo tumemfukuza nyumbani, tunataka azalie kwa sababu amepewa ujauzito na kijana wako.
Na alimpa ujauzito akiwa tayari ana shida ya masikio.
Ana shida ya masikio. Na swala la kwanza ambalo nilimuuliza yule mama, nilimuuliza, je, uko tayari kweli kukabiliana na hali ya kijana wangu hii alionayo? Akasema mimi niko tayari. Unaona huyu asikii, uko tayari kabisa kwamba chochote atakachokuwa anapata uko tayari kunani naye? Akasema ndio. Na kwa sababu mtoto wangu nilikuwa nafahamu udhaifu wake wa afya yake, wakaja wakawa wanataka kuhama, kujitegemea. Nikamwambia uwezo kumpeleka huyu kijana mbali kutokana na hali yake ya afya. Nilichokifanya nikatafuta sehemu ya kumpangisha, nikampangisha hapo jirani, naona na mke wake huyo. Kwa hiyo nikawa nakaa nao hapo. Sasa swala hili la mimi kubadilishiwa kibao kuwa mchawi wa watoto na mke wangu huyu ambaye ni binamu yangu, nilishangaa kwa sababu mimi kama ningekuwa najihusisha na shughuli au mke wangu, kwa nini tena nihangaike nitafute hela mpaka na mikopo kwenda kuwatibu wao? Inakuja kweli akilini?
Na nikuulize pia Mzee Sambo. Wakati tunaongea kabla tujaanza kurekodi, ulisema unahisi kinachokuponza ni nini? Ni jina lako. Jina ulipewa na nani lile?
Hapana, ile jina sitaki kuyaongea. Jina hilo nilipewa na familia. Historia ni kwamba mama wakati ananizaa mama yake alifariki. Sasa hilo jina ninasimuliwa tu ni historia kwamba nilienda nikapewa hilo jina kwenye msiba pale.
Siku ya msiba wa mama.
Siku ya msiba wa bibi ambaye ni mzaa mama.
Wa bibi. Ndio akakwambia, wakakuita wewe Shida kwa sababu uko kadogo.
Ndio wakanipa hilo jina. Sasa hilo jina ninasema limenipa tabu sana, ndio maana niliamua kwenda mahakamani kulikataa.
Ulienda mahakamani kukataa jina la Shida, ukaitwa?
Nikatengeneza inaitwa kitu wanaita kisheria kwamba ni polididi nafikiri kitu kama hicho.
Ehe.
Basi nikalibadilisha, mimi naitwa Salehe, ndio jina langu sahihi.
Kwa hiyo jina la Shida liliisha.
Liliisha na wala sitaki kulisikia.
Ila ulikuwa na shida nalo kweli.
Ndilo nafikiri limenipa matatizo mpaka leo nilionayo.
Mtu asiite mtoto wake Shida.
Wala majuto wala tabu.
Nilikuwa naomba wale wenye kuzoea kuita majina ya ajabu ajabu ya watoto, sikujua, sikudhani, waache.
Sikujua.
Maana matokeo yake ndio haya yanayonipata kama nilionayo sasa hivi mimi binafsi.
Pole sana Mzee Sambu.
Asante sana.
Okay, na sasa Mzee Sambu, mi nilikuwa nimewaza, nilikuwa nimeongea na mtu kumfanyia ushauri na saa, kuwafanyia watoto wako ushauri na saa, lakini inavyoonekana kuna kaugumu hivi, sijui ili tunafanyaje.
Naam. Dokta, nafikiri wewe ni daktari na unaweza kaongea na madaktari wengine. Mimi
Mimi ni daktari tu niliyetunukiwa.
sawa sawa.
Eh,
Okay, una kwa maana ya PhD.
eh, eh.
Vizuri sana. Basi nashukuru. Lakini pamoja na kuwa na PhD nafikiri ni wale wale, kwa sababu mnadili na maisha ya watu na jamii.
Jamii. Mm.
Wewe unaweza kumleta yule dokta akaja akawaangalia, akajaribu kuongea naye, na wakaribisheni wote, kwa sababu watoto wangu nafikiri wamekufa kimawazo, na hasa hasa mimi ninachokiangalia pale ni jamii ya mke wangu, na mke wangu mwenyewe anasababisha watoto waamini kile kisichokuwepo.
Mm, mm.
Na ukiangalia mtoto, mke wangu ni kabila jingine, mimi ni kabila jingine. Sasa huku nilitegemea kwamba yeye ametoka kwao amenifuata mimi ambaye ndiye mwenzake, na mimi mpaka leo naamini kwamba anaishi kwa ajili yangu mimi, hawezi kuishi kwa ajili ya mtu mwingine. Na ndio maana mpaka sasa hivi ninaishi naye na tabu anazozipata. Huyo mama ameugua, ameshaninyewa kwenye mikono huko, aliugua kipindi fulani mpaka nimemaliza miezi 3 nikisaidiana na wadogo zangu. Kuna mdogo wangu yuko Musoma pale. Kwa kweli kijana huyo mdogo wangu namuomba Mungu amjalie sana, amesaidia sana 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 sana, na mimi nafikiri labda ningekuwa nimeshakufa, lakini huyo mdogo wangu akanisaidia, ameacha kazi zake, ameacha shughuli zake, akaja kusaidiana na mimi. Lakini leo watoto wananigeuka, wakumbuki yale niliyowatendea.
Na mama yao pia anasema huyu ni mchawi.
Mama yao sijasikia ananiambia hiyo lugha. Mama yao anamsema mama yangu ambaye ndio mama mlezi, kwa sababu mama yangu mimi amefariki sikumuona na mimi simjui vizuri. Sasa nimelelewa na mama mkubwa wake, na mama ndio aliyenilea mimi.
Anamsema mamako mdogo. Ndo huyo mke wako anasema ndo kawaloga.
Sasa mama huyo kwa lugha wanayoniambia wao sina uhakika vizuri, na ndio maana niliuliza kwamba yeye kama nilivyosema ni Mwangaza, mimi ni mtu wa Musoma huko. Nilitarajia kama kwa chochote kile ambacho kinge kwa lugha, kwa tabia ya kawaida ya mwanadamu, uwezo ukapewa kitu ambacho wewe ukifahamu usimuhusishe mume wako. Nilitarajia kama kungekuwa na jambo lolote angekuja kuniuliza, baba, mimi samahani, mama yako ameniletea kitu fulani hiki hapa sikijui, sasa ananiambia nifanye moja mbili tatu. Labda wakati ule angeniletea ningeweza kumuuliza huyo mama, mama, hiki kitu umekitoa wapi?
Huyo mama yupo?
Na mama ameshafariki muda mrefu,
Huyo mama ambaye ni mamako
ambaye ni mama mlezi ambaye anayedai kwamba yeye ndio alimpa hizo dawa, kwamba alimpa dawa sio akachukua. Nafikiri ulisikia wanasimulia pale, si siri tena kwamba alichukua futi kamba akaenda akapima akaambiwa sijui na hata mpaka wakati ule nilikuwa ninajenga kibanda changu hapo. Sasa yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuhamia mle. Alipohamia mle ndio nafikiri akawa anafanya hayo ambayo ilikuwa ni siri yao yeye mwenyewe, mke wangu na marehemu, kitu ambacho mimi sikujua.
marehemu. Kwa hiyo akaambiwa ile kamba fanyeje?
Yeye aliambiwa eti apime, alivyokuwa ananiambia kwamba ni futi tu hii ya kupimia nguo ndio aliyeitumia kupima pale, kwamba sijui aweke kitu gani. Sasa siku zimeenda, ndio siku moja nikaona nakuja nalia. Nikamuuliza unalilia nini? Akasema mimi sikujua. Nikamwambia ukujua kuna nini? Mimi sikujua kama mama yako alinipa dawa ya kuniua mimi na watoto wangu. Sasa ndio na mimi nikastuka.
Kipindi hicho alikuwa ameshaanza kuwa kipofu. I mean kiziwi.
Kiziwi asikii. Ni miaka hivi karibuni 1900 na kitu hapa kuja kwenye 2000 hapa. Ni 2000 tuseme wakati, kwa sababu ni kati ya 2010 na kitu hapa ndio anakuja kunieleza hilo jambo.
Mm.
Ndio mimi naye kujua kwamba nikabidi niulize ilikuwaje mama akupe dawa wewe ambayo huijui na wala si ndugu yako na wala huna nasaba yote naye tofauti na mimi ambaye nimekuunganisha na yeye, usiniambie alafu wewe uchukue kitu tu uende ukazika hapo, leo unapata matatizo ndio unakuja kunilalamikia. Sasa mimi mama nitampata wapi nimuulize wakati yeye ameshakuwa marehemu? Naliona hilo
Mm, changamoto.
changamoto hiyo ya kwanza. Ya pili, mara ninaambiwa sijui kuna nguo zinapotea humo, hizo nguo sijui zinapoteaje.
Kwa lugha kama ulivyosikia yule kijana wangu anaeleza pale, na mimi hizo nguo sijawahi kuambiwa kama kuna nguo zinapotea humo, sielewi. Nakumbuka tu binti wangu aliyefariki, amefariki nikiwepo mimi mikononi, amekufa mikononi mwangu siku hiyo binti wangu anafariki. Ilikuwa ni tarehe 15 mwaka 2000 Januari, niko Bugando. Kwanza alinidanganya akaniambia tutembee humo, tukatembea, baadaye ndio nikastukia tu upepo ukaja mwingi tu, binti wangu akafariki muda huo.
Ukiwa umemshikia?
Kitandani, aliniambia nimlaze kitandani.
Ehe.
Sasa ukaja upepo mkali kweli.
Hapo mlikuwa wapi?
Tuko Bugando hospitali.
Ehe.
Ule upepo ule ulipokatika, binti wangu naye akawa amekata roho. Lakini kabla hajafa aliniambia tu, baba, unaona hao malaika wamekuja kunichukua. Ndio lugha aliyoniambia mtoto.
Lakini wewe alikufa vizuri.
Kaniambia mimi nakufa naenda mbinguni, malaika hao wamekuja kunichukua. Ndio lugha aliyoniambia. Akanisii nisali mimi. Akaniambia nilikuwa nakuomba baba ukasali. Nikamwambia basi mtoto tajitahidi. Kwa kuwa ni agano umelitoa wewe. Na kweli alipofariki mtoto wangu baada ya kumzika niliamua kwenda kusali. Lakini nilisali madhehebu ambayo yakuwa ya kwangu. Lakini baadaye akaniuia magumu tena kusali.
Kwa nini?
Si yeye alikuwa Mkatoliki?
Aha. Wewe?
Mimi Muislamu.
Kwa hiyo ulifanyaje mzee Sambo?
Nilisalimu kidogo baadaye nikaacha.
Kweli shida inakuletea shida.
Nikaacha.
Ukarudi kwenye dini yako ya Kiislamu.
Sijaenda popote, niko nyumbani tu. Yaani nimekaa kama dubwasha tu. Sasa hivi sijui nianzie wapi niende wapi. Nilikuwa namuomba Mungu tu, sasa Mungu anielekeze wapi niende.
Mzee Sambo, yani nacheka kama mazuri kwa sababu bado nakumbuka shida. Yaani pole sana Mzee Sambo.
Nashukuru.
Kwa hiyo sasa wewe hauelewi uko kwenye Ukristo au uko kwenye Uislamu?
Kwa kweli sijaelewa. Ingawaje siku hizi najitahidi angalau kwenda kwa Waislamu kidogo kidogo, maana hata kusali kwenyewe nimeshasahau. Nimeshasahau kabisa. Sasa hivi ndio najaribu kwenda kidogo kidogo.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Dada Flora, mwanangu, nikwambie nina mengi ambayo yananiumiza kifuani. Usije ukashangaa hata siku moja ukaniona naangukia hata hapo, kwa sababu ya shida nilizonazo. Nina matatizo, serikali inanifanyia ubaya. Huku nyumbani mateso ya watoto nayo. Utakuwa mtu wa aina gani wewe? Mimi Mungu tu ndio ananilinda, ningekuwa nimeshakuwa kichaa au nakufa tu hata barabarani. Vitu vyangu vyote wamechukua, sina kitu, sina mbele wala nyuma. Hata kula kwangu ni kwa shida. Usije ukashangaa ukakuta pale kwangu wakati mwingine naenda kulala kifudifudi kwenye kitanda ili kwa kuzuia tu tumbo lisiume kwa ajili ya njaa, kwa sababu sina mahali pa kushika. Hela yote niliyokuwa nayo imeshakwisha juu ya hao watoto, na bado na mkopo benki kwa ajili ya wao wenyewe wao. Kale ka pension kangu kote kakija kanakatwa kanaisha, na nabakiza shilingi 40,000 ndio naenda kuchukua. 40,000 naweza kalisha ule mji.
Unakata kwa sababu ya hilo deni la benki.
Hela yote ikija ya pension wanabeba yote, nabaki na 40,000 peke yake ndio naenda kuchukua kila tarehe 24 mwezi huu, kila mwezi ndio na hela nayochukua mule. Hela yote inabaki huko. Mimi sina hata cha senti wala cha nini. Na leo watoto wangu wananikana, wanasema mimi niliyechukua hata zile ndizi kwa mfano mtoto wangu nilizichukua njiani nazinunua. Nikasema siwezi kwenda kumuona mtoto bila hata katunda kote. Nikamwambia mwenzangu ngoja ninunue. Nilinunua tena ndizi hapo barabarani tu za shilingi 500. Nikasema twende nazo. Sikujua kwamba nitakapofika pale hospitali kumuona huyu mtoto nitapata tatizo gani. Tena nyuma nakuja naambiwa kwamba hawa wamejuaje kama niko hapa. Kana kwamba yeye hakutaka mimi niende pale, wakati ni mtoto ambaye nimemzaa mimi.
Pole sana mzee Sam.
Nashukuru.
Mi naamini kwamba Mungu bado yuko na wewe, na kwa sababu najua ulemavu ni ulemavu tu. Yaani mtu akishakuwa hana kidole kimoja, akiwa amekaa hivi ukaangalia kile kidole, anajua umemnyanyapaa. Sio, umeelewa?
Ni kweli.
Na ukiangalia hawa wakoko, kwa sababu hawasikii, hawaongei vizuri, hawatembei vizuri, wakiona mmeongea kitu hawajui mnaongea nini, wanasema mmewasema.
Ni kweli.
Akiona umepita tu hata umedondosha kitu anasema umemloga.
Ni kweli.
Akiona siku na hiki na hiki kimetokea anasema mama mdogo ameniloga.
Amefanyia hiki.
Kwa sababu ile lililotokea wao wenyewe wako kwenye njia panda, hawaelewi waende huku waende huko wanyooke, hawaelewi. Kwa hiyo haya yote mimi nakushauri mzee Sam, kama binti yako, kama dada yako, kama ndugu yako, nakushauri kaa chini, tuliza moyo, utakufa uache. Na sasa hivi hebu jaribu kufunga macho alafu uniambie huku nyuma itabaki nini. Kuna mke wako mkubwa, kuna mke mdogo, hawaelewani watoto wake wanasema na waloga. Halafu watoto kwa watoto wenyewe hawaelewani. Nini kitakachotokea?
Ni kweli, ni kweli. Kwanza kuna jambo moja ambalo nimemuuliza hata mke wangu huyu. Hivi sasa huduma zote za kuvalishwa nguo anavalishwa na nani? Maana hata watoto wake hawa hakuna ambaye hata huyo binti aliyekuwa anasema kwamba amekuja kuwasaidia wazazi wake, nimemuuliza umewahi kumletea nini mama yako? Hamna. Watu mimi ndio natafuta misaada hiyo. Mimi ndio nahangaika huku na huku ili tupate chakula, hata kuuvaaji wao, kila kitu ni mimi. Sasa leo ninaambiwa mimi ndio mbaya. Sasa nimewauliza, mtaniua, nitakufa kweli. Lakini baada ya kufa kwangu nini kitakachofuata? Maana hakuna ndugu yangu yeyote atakayekubali kwenda kuishi na hao watoto kwa matatizo walionayo. Nani? Kuna dada yangu mmoja tu, dada yangu mkubwa ambaye tunafuatana, ndiye peke yake, na ninaomba Mungu amsaidie aendelee kuwepo huyu dada. Ndiye peke yake. Alikuwa anahangaika na hao watoto, anahangaika na mke wangu, anahangaika na hao watoto wote. Mwishoni nikaona sasa dada umekuwa sasa hawa hata kuwafuatia maji itakuwa ni shida kwako. Lakini kumbuka yule mama naye sasa hivi ni mjane, hana mume na watoto wake tu. Anaweza yeye akawapenda watoto wangu wa mabinti nani wa kamwana zake wasiwapende kutokana na shida za hawa watoto, kwa sababu atashindwa kuwahudumia hawa, atawatuma wakamwana zake, wakamwana atasema sasa tumepewa tena mzigo mwingine. Nikamwambia itakuwa ni shida, nipe tu nende nikafe na watoto wangu nyumbani. Nikawarudisha hapa nyumbani, na nimekuja hapa natafuta misaada huku na huku. Niliwahi kuja paka kwenye shirika moja hapa, nafikiri una uhusiano nalo kama sikosei, The Desk Foundation.
Ndio.
Nikamchukua yule baba watu akaja paka nyumbani, akawaona.
Aliniambia
Naye nikaongea naye akasema ngoja tutafute namna ya kukusaidia. Sasa Flora, leo hii nakuja naambiwa na watoto kwamba mimi na mama yangu na mke wangu ndio tena tunabadilika, twende tuka. Hii imekuwaje Flora? Hii haiji kichwani, hainijii kabisa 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 kabisa.
Pole mzee Sam, pole.
Hainijii, hainijii.
Jikaze, wewe ni mwanaume na inauma kweli.
Hainijii kabisa.
Yaani inauma haswa mtu anaponyanyua neno uchawi akalipachika kwa mtu halafu likashika, yule mtu akaonekana kweli ni mchawi, inauma.
Na niuma sana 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 sana.
Inauma sana. Na ukiangalia unasema mpaka ulikuwa na kaela kako kazuri, kameenda kanamong'onyoka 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 mpaka kameisha kabisa.
Hivi sasa nakwambia naishi kwa kuombeleza, na nilikuwa ninaomba tu nyinyi ambao mmekubali kusaidia na mimi, mwasaidie hawa watoto angalau muwatoe kwenye hii shida, kama Mungu atakuwa amewawekea mikono yake. Lakini la pili ambalo nilikuwa ninaomba kwenu, huyu mtoto mwingine nilikuwa nimemsomesha kwa shida hivyo hivyo, na mpaka sasa nadaiwa huko hela sijazimaliza, chuoni huko, haya huku nadaiwa mikopo sijamaliza. Huo mkopo mwingine ambao wao walikuwa wanakusimulia mimi nilikuwa siujui. Nimekuja tu kuambiwa juzi juzi hapa kwamba wana mkopo, naye ndio na mimi kuelewa kwamba wana mkopo. Sielewi huo mkopo walichukua ni wa nini, na hata biashara ninayofanya wanafanyia wapi sijui, ni siri yao. Mimi hawaniambii chochote. Yaani ile familia, katika wale watoto wa mke wangu mkubwa humu, kuna mtoto mmoja tu huyu mdogo huyu ambaye aligongwa na gari ya wakati naye huyo mtoto aligongwa na gari mwaka 2009.
Huyo alikuwa anaharisha.
Huyu wa Zuhura. Kuna mtoto anaitwa Zuhura pale. Huyu aligongwa na gari, ilikuwa ni tarehe 29 mwaka 2006. Aligongwa na gari hapo ikataka kumuulia hapo. Huyo mtoto amekaa ICU majuma matatu. Baadaye akatoka, alikaa Bugando almost miezi mitatu.
Akatoka anatembea vizuri. Sasa sijajua vizuri kwenye uti wa mgongo hapa, sijui kuna kitu kimemkandamiza mpaka leo mtoto ameshindwa kutembea. Nilikuwa ninaomba tu msaada kama ikiwezekana, ikiwapendezeni nyinyi ambao mmejitolea kusaidiana na mimi, hebu mumchukue na huyu mtoto wamwangalie ule uti wake wa mgongo, uwezekana kuna kitu kimemkandamiza, ndio maana anashindwa kutembea. Hata ukiangalia kitaka kuinama hivi au kutaka kitu mpaka alenge shabaha kidogo, akimisha anaenda naanguka. Yaani mimi ninapokuwa naona watoto wangu wanataabika pale, huwa nalia mwenyewe machozi. Yaani wale watoto ninavyowaona wanataabika pale, yaani najisikia machungu kweli kweli. Mpaka leo ninavyoongea mkifua, nafikiri hata moyo sijui utapanuka, sijui utakuwaje. Ndio chanzo cha kifo changu na mimi ninaumia mno, naumia mno. Ingawaje wao hawajui kama mimi naumia. Alafu leo nahangaika na wao tena wananibadilikia mimi. Ni jambo la ajabu sana. Ni jambo la ajabu sana. Halijawahi kutokea katika familia. Mimi siku zote baba huwa katai watoto. Wanaokataa watoto, wanaokataa baba ni watoto. Mzazi huwa katai mtoto. Hata akiambiwa na mke mwingine kwamba umenipa mimba, yeye yuko tayari kuhifadhi na kuishi nao. Lakini sijawahi kuona baba anakataa mtoto kwamba mimi huyu simjui. Ila mtoto ana haki ya kumkataa baba. Na ninafikiri nimemuuliza mke wangu, hebu niambie, labda hawa watoto, kwa kuwa wewe ni mwenye asili ya Kinyarwanda, labda ulikuwa unaenda unapotaka kubeba mimba unaenda kwenu huko unabeba ndio unakuja, uniambie ndio maana unasema unafundisha watoto kitu ambacho mimi sikijui. Na hivi sasa nilikuwa naomba na ninatamka kwa kweli, kama serikali inanisikia, muwasaidie wapate mahali pa kukaa, ingawa wakae sehemu yao, mimi nikae sehemu yangu. Basi mimi nitakuwa nakwenda, wakinikataa kwamba usije hapa, nako nitaiambia serikali kwamba hata mimi wamenikaa nisiende, nitaacha. Mbona mwanangu mwingine amekufa, nimelia, nimenyamaza. Sasa kuachana na hao kuna tatizo gani? Niko tayari kuachana nao kama ikiwezekana. Nibaki na yule atakaye nitambua kwamba huyu ndio baba, mimi niko tayari kumkubali. Yule atakayesema kwamba baba huyu baba ni wa nini, na mimi nitasema mtoto ni wa nini.
Pole sana Mzee Sambu, tunaamini serikali imekuona, tunaamini wadau mbalimbali wamekuona, tunaamini kilio chako kitakwenda mbali.
Nashukuru.
Mzee Sambu, mimi nimetaka leo uje tuongee kwa furaha, lakini bado imeshindikana. Bado umeongea mpaka unalia.
Naumia.
Lakini yote kwa yote, mtazamaji ambaye unatufuatilia, mzee huyu ana shida. Huyu baba ana shida na naomba tuendelee kumsaidia.
Naumia.
Sijui hilo pepo, hilo shetani lililoshika ile familia yake limeshika na limeshika kweli kweli. Kwa sababu hiyo shida iliyoko pale ni kubwa. Nikilinganisha na shida za wengine ambao nimekuwa nikiwaleta kwenu mnawachangia, hii shida ni kubwa sana. Lakini hawajapata mchango wowote. Nilitegemea tutapata mchango angalau tupunguze hata madeni yao ya benki, lakini hakuna mchango unaokuja. Na kaa najiuliza ni pepo, ni shetani gani ambaye ameingia ndani ya kichwa cha familia ya huyu baba. Hebu tuendelee kuwaombea sana. Lakini pia kama uko Mwanza na unaweza kuwafanyia counseling, tumuone baba huyu huruma anavyotokwa machozi akiwa mtu mzima. Tumuone huruma, tuangalie jinsi gani ya kumsaidia yeye na watoto wake. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukuita mchawi. Hakuna kitu kibaya kama mtu kukuita mchawi lingali wewe sio mchawi. Inauma, inauma na inauma sana. Na kama yeye ametumia mali zake zote kukimbizana na watoto wake, amewasomesha, hela zimepotelea humo, lakini leo wanasema ni mchawi. Yawezekana yule mmoja aliyesema baba ndio mchawi au mzee huyu ni mchawi, wakaliamini, wakamsukumizia kwamba yeye ni mchawi. Hawapi kitu wakala bila hofu. Amepeleka ndizi amekula, tayari kuna hofu. Kwa hiyo baba huyu anaishi kwa changamoto kubwa sana. Naamini viongozi mnamuona, naamini rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu unamuona baba huyu ambaye anasema anaweza akafa muda wowote akaacha watoto wake. Sina mengi, naomba chochote ambacho naweza kufanya kwa baba huyu. Yuko Mwanza, maeneo ya Kona Bwiru. Ukitaka kwenda kumtembelea unaweza kwenda kumtembelea. Kama tuishie hapa, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Hili nalo linaumiza.
Ninaiomba serikali na wewe pia, kutokana na jinsi jitihada zako unavyofanya, mwatafutie kama ni kibanda mkiwajengea, basi wahamie kule wanakokwenda. Mimi ninawapa mkono tu mzuri, wala sina shida nao, ni wataenda wakae vizuri. Basi nitakuwa naenda kuwaangalia kama watanikubali, kama wakikataa kwamba hatutaki, wataki kuniona, maana wameshanipaka kinyesi hivi hivi. Kama ulirusha hizi habari, ni kwamba ni ulimwengu mzima unaelewa kwa mzee Sambu kuna nini, kuna tatizo gani. Hakuna kitu cha kuficha, kitu ambacho mimi rohoni kabisa, kwa jina la Mungu nina hapa, kwa dini ya sijawahi kufanya na wala sijui chochote, sijui na wala sijui. Hata mke wangu huyo anayemsingizia maskini wa watu, Yaani mpaka mama nimemuuliza, sasa wewe hata ukipeleka watoto nani polisi, si watakuona wewe ndio kichaa? Unapeleka watoto wa namna hii halafu wenyewe hawajui kuongea, watafika pale wanaona, yu mama, hivi kweli mama wewe una akili nzuri? Eh? Nikaambia mke wangu vumilia tu. Iko siku yatapita, ni upepo. Yaani ninakumbuka ninasema hivi nilizaliwa kwa nini? Na najuta kwa nini nilimuoa huyo mama. Kwa kweli najuta. Najuta na nilitaka niwaambie hata ndugu zangu na watoto hata ndugu zangu kwamba ukitaka kuoa mwanamke kumbe sasa nibidi afadhali utafute ujue historia kwanza ya kabila au mwanamke unayetaka kumwoa ni wa aina gani. Lakini huku kuoa tunakooa tu mradi tunakutana hapa nimekupenda kwa sababu ya sura au umbo, kumbe ni tatizo. Ni tatizo ambalo sasa hivi nalijutia mimi. Ningalijua. Basi bahati mbaya ya maisha mwagika, sina njia nyingine ya kufanya. Na mimi huyo mama nimeamua tu nikae naye mpaka Mungu atakaponiachanisha naye.
Ndugu zake wengine wako wapi?
Huyo ndugu, huyo mama. Mama baba yake ameshafariki. Mama yake na ameshafariki. Na Dada zake, kuna dada yake, yeye ndio mkubwa.
Baba zake wakubwa, wadogo.
Kuna dada zake wawili wadogo ambao anafuata mmoja huko Musoma huko. Lakini sasa katika ule ukoo mimi nilivyo ustadi. Nafikiri wakati mwingine naweza nikasema labda kweli inawezekana kama na kilani, kwa sababu wana asili ya uchaa mwenye ukoo wao. Hata leo nikikuchukua nikikupeleka Ngara, utakuta mjomba wake ana asili ya uchaa, mwingine aliuaga na mtu akafia na jela. Hata kuna mdogo wake na mke wangu naye aliua mtu mpaka sasa amepotea, haijulikani yuko wapi. Yaani wana asili ya uchaa kidogo.
Kwa hiyo shida inatokea kwenye chimbuko lao.
Mimi nafikiri inatoka kwenye chimbuko lao huko, ingawaje wao wanakana.
Ah. Mungu atusaidie.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.